Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa tutafakari lina kichwa kinachosema mambo ya kufanya wakati wa mwisho. Mambo ya kufanya wakati wa mwisho. Ni mimi Mwalimu Peter, kipindi ni Nuru ya Maisha. Karibu sana, na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu anaenda kufanya kubwa kwenye maisha yako. Somo ambalo liko hewani, mambo ya kufanya wakati wa mwisho. Ukisoma kile kitabu cha Hagai 2 na ule mstari wa 9, maneno ya Mungu yanasema hivi: utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Sasa tunapofika mwisho ni kipindi kizuri sana cha kukaa na kutafakari na Mungu. Ni kipindi muhimu sana. Sasa kila unapofika mwisho wa jambo fulani ambalo ni la kimungu, ni matarajio ya kila mtu ikiwepo na wewe kwamba utukufu huu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Ni muhimu sana kujua kuwa unaweza ukaanza katika unyonge na ukamaliza katika nguvu. Unaweza ukaanza katika uchache na ukamaliza ukiwa na vingi. Unaweza ukaanza katika vita ukamaliza katika amani. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Siku zote unapoanza jambo lolote na Mungu, uwe na uhakika mwisho wake utakuwa na utukufu mkubwa mno. Hali ya ugumu ulioanza nayo hautaiona mwishoni, jambo lolote lile. Kwa hiyo tunapofika mwisho ni wakati wa kutafakari. Kwa hiyo unapofika mwisho wa jambo lolote, ule utukufu uliotarajia unapouona au unapokuwa mdogo au unapokuwa upo kabisa, kuna mambo unatakiwa uyafanye, kwa sababu Mungu wetu sisi ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo ukianza na Mungu vizuri, uwe na uhakika ule utukufu utakuwa mkubwa. Sasa ikitokea vyovyote ule utukufu ukaonekana au ukaonekana kidogo au usionekane, maanake kuna kitu hapo katikati, au mwanzo au kuanza vizuri na Bwana, au hapo katikati au kwenda vizuri na Bwana. Sasa vyovyote itakavyokuwa, ule utukufu umeonekana katika kiwango ulichotarajia au haukuonekana katika kiwango ulichotarajia au haukuonekana kabisa, mambo haya ni muhimu kuyafanya kila wakati unapofika mwisho. Sasa mwisho inaweza kuwa ni wiki, mwisho inaweza kuwa ni mwezi, mwisho inaweza kuwa ni mwaka. Inategemea mahusiano yako na Mungu na katika kile kitu ambacho Mungu amekuongoza kufanya katika maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya ni hili: mshukuru Mungu kwa uzima aliokupa, kwa muda aliokupa wewe kuwepo katika uso wa nchi. Hakuna jambo muhimu kama Mungu kukupa nafasi ya kuendelea kuishi katika uso wa nchi. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo haijalishi uko kitandani unaumwa, mshukuru Mungu. Uko na madeni yamekuzunguka mpaka yanataka kutishia furaha yako, Mshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupa muda wa kuishi katika uso wa nchi. Mshukuru Mungu. Una kesi kule TAKUKURU au polisi au mahakamani, mshukuru Mungu kwa kukupa muda wa kuishi. Umefiwa na yule umpendaye, yule ulikuwa na matarajio makubwa kwenye maisha yako, mshukuru Mungu kwa muda aliokuwepo. Mshukuru kwa moyo wako wote. Ukisoma kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 na 18, Mungu anasema hivi: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unapopewa muda wa kuwepo katika uso wa nchi, maana yake tumaini lipo na Mungu ana kusudi na maisha yako, na kusudi la Mungu kwenye maisha yako siku zote ni zuri, ni jema. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa moyo wako wote. Kwa hiyo kwa kadri unavyoendelea kumshukuru Mungu kwa kukupa muda, bila kuangalia mazingira na kuzunguka na hali ulizoziona, kuna jambo Mungu atakuwa anafanya kwenye maisha ya Bwana, maisha yako, kwa sababu wivu wa Mungu utafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Jambo la pili la kufanya ni hili. Katika safari ya maisha kuna mahali tunamkosea Mungu, tuna mahali tunakosea. Sasa ukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa kwanza na mstari wa 8 mpaka wa 10, hekima ya Mungu inasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Kwa hiyo jambo la pili la kufanya baada ya kumshukuru Mungu ni kwenda mbele za Mungu kuomba Mungu atusamehe na kututakasa katika safari yetu ya maisha. Kama unazungumzia wiki, na maana siku ya kwanza mpaka ile siku ya saba. Kama unazungumzia mwezi, basi utazungumzia tangu ile siku ya kwanza mpaka mwisho wa mwezi. Kama ni mwaka, basi utazungumzia kuanzia ile Januari mpaka ile Disemba. Kwa hiyo utakwenda mbele za Mungu katika maeneo yote ambayo ulimkosea, kwa sababu inawezekana kabisa ulikosa uaminifu katika mipango ambayo ulimkabidhi Mungu, lakini wewe haukuwa mwaminifu katika ile mipango. Kwa hiyo yale mambo makubwa ambayo Mungu alikusudia yatokee hayajatokea. Kwa hiyo ule utukufu wa mwisho haujaonekana katika kiwango kile ambacho Mungu alisema. Kwa hiyo unatengeneza katika eneo hilo. Inawezekana wewe katika maisha yako ulikuwa kwazo kwa watu. Kuna watu wameshindwa kumwona Mungu kwa sababu ya maneno yako au kwa sababu ya vitendo vyako au kwa namna yoyote ile umemfanya mtu fulani akose furaha katika maisha yake, au umepelekea familia fulani iwe na kilio sasa hivi tunavyozungumza kwa sababu ya tabia zako au jambo fulani ulifanya ukapelekea hiyo familia inalia kwa sababu yako. Kwa hiyo wewe ili uweze kupata kibali machoni pa Mungu lazima uingie kwenye toba, umwombe Mungu akusamehe na akutakase kwa moyo wako wote. Lakini vile vile inawezekana kuna maneno ulijinenea wewe mwenyewe, na hayo maneno yamekuwa yakitumiwa na adui kukuzoofisha katika maisha yako. Kwa mfano, unaweza kujisemea, mume wangu mimi ni mtu katili sana, Aambiliki, ashauriki, ni mlevi sana, ajali na kadhalika. Kwa yale maneno adui anayatumia kuharibu ndoa yako, kuharibu maisha yako na nyumba yako na kadhalika. Lakini wakati mwingine unaweza kusema, umri umekwenda sana, uwezekano wa kuolewa hapa hakuna. Kwa ni maneno ambayo unajinenea wewe mwenyewe ambayo adui anayatumia kuharibu ndoto za maisha yako. Mifano ni mingi, lakini wewe mwenyewe unasema siwezi, siwezi kufanikiwa, siwezi kutoka kwenye umaskini, muda umekwenda sana, siwezi, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo lazima ukubali kutengeneza na Mungu. Na pengine kuna tabia wewe unazo ambazo Mungu amekuwa akisema kupitia maisha yako mwenyewe, lakini kupitia watumishi wake mbalimbali uziache, lakini wewe umezing'ang'ania. Sasa hizo tabia adui ameendelea kuzitumia kuharibu maisha yako. Sasa ni wakati wa kutengeneza na kuachana nazo, ili yale mema ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako yapate kutokea. Hilo ni jambo la pili la kufanya kila wakati unapofika mwisho. Jambo la tatu la kufanya unapofika mwisho ni hili: weka mipango kwa ajili ya mwanzo mpya. Kile kitabu cha Mithali 29:18, hekima Mungu inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Kwa lugha nyepesi kabisa, Mungu anachozungumza, kama hakuna maono hakuna kufanikiwa. Kwa hiyo lazima uwe na maono kwanza. Unataka uwe nani baada ya muda fulani? Unataka nyumba yako iwe na sura gani? Unataka usichana wako uwe katika engo hipi? Unataka ujana wako uwe katika engo hipi? Unataka nini? Kwa sababu usipokuwa na kitu huwezi kuongezewa kitu. Usipokuwa na maono hakuna nidhamu. Kwa lugha nyingine, huwezi kukomboa muda. Mungu wetu ni Mungu wa muda. Kwa hiyo ukishakuwa na maono, manake maono yatakutengenezea tabia mojawapo ya kukomboa muda, ili uweze kufikia haraka mahali pale ambapo Mungu amekukusudia katika maisha yako. Kwa hiyo kila wakati ratiba ya maisha yako itakuwa imejaa. Una kitu cha kufanya kwa sababu kuna kitu unataka kitokee katika maisha yako. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana kuwa nalo katika mwanzo mpya wa maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter. Mungu akubariki sana kwa nafasi ambayo umempa Mungu kujifunza kupitia Nuru ya Maisha. Barikiwe sana. Usiache kutoa maoni yako, ni muhimu sana, ni muhimu mno. Andika kitu na Mungu atakubariki. Asante sana.
I'm only human. I'm just a man. Help me